Priscilla. Mkavae.
Wewe vipi, mbona unanipiga?
Mkavae huko mimi. Asije katukuta hapo.
We nini bana? We tuendelee tu, yule hana shida.
Sio hana shida. Hemu angalia mazingira uliopo. Hemu vaa nguo vizuri. Asije akaja hapa mimi akaniletea noma. Ujue mimi na vitu vingi sana natakiwa nivifanye. Na umefanya hivyo nyinyi kama ndondo kwako. Oya, nisikilize. Mimi nakudai. Sipigagi ndondo bure. Na usitegemee kwa sababu eti shemeji itaenda bure. Mimi sina udugu kwenye ndondo man. Oya, hii umeilipia ingawa umekopeshwa. Vaa chapo.
Hana shida. Alafu nini? Kumbe wewe fundi. Nimeenjoy. Umenipa kitu ambacho sijawahi kupewa.
Hebu vaa nguo zako man. Asije kukuta hivi afu kaniletea mimi shida. Wewe unajua mimi hapa na vitu vingi sana natakiwa nimalizane navyo. Usiniharibie mood na siku yangu.
Sawa, ukiwa hivyo mimi mwenzio ndo na enjoy.
Toka kavae.
Ngoja nikavae, sitarudia tena siku nyingine.
Oya, nishakwambia nakudai mwana. Hem toka man. Mandemo.
Belina, mbona unazidi kunitia simanzi? Eh?
Mama, kwa unaona alichokifanya mwanao ni sawa? Mm? Umekuja kuniambia mtoto kapokelewa na baba yake tena anacheza naye. Nafika pale nakuta mwanangu ametelekezwa kwenye kiti. Mama kweli? Alafu ananiambia eti nakutia simanzi.
Belina, hata mimi kitendo alichokifanya Gumbwa sijakipenda kabisa. Naumia moyo wangu kumwacha mjukuu wangu pale kwenye kiti. Ila sina la kufanya. Hata sielewi amepatwa na mapepo gani mwanangu yule jamani. Eh? Sielewi kabisa. Belina, naomba utulie kama mzazi. Mithali mtoto yupo vizuri pale. Tulia Belina, mimi nitazungumza na Gumbwa. Yataisha tu, hizi ni changamoto tu.
Mama, hayo unayosema ni maneno tu kwenye kanga yapo. Mimi ni mzazi mama, naumia. Nina uhakika 100% yule mtoto ni wa Gumbwa. Haijalishi nilifanya nini au kilitokea nini, nina uhakika mtoto ni wa mume wangu. Mimi naumia mama, msongo anakuwa kama vile. Kwa nini hana mapenzi na mtoto wake? Makosa nimefanya mimi, hajafanya mtoto. Anihukumu mimi, sio mtoto wangu. Anikatae sawa, lakini mtoto kakosa nini mama? Amekosa nini mwanangu mimi?
Tutaliongea litaisha. Wala usiwe na wasiwasi kabisa. Nitamwita Gumbwa, tutalizungumza.
Mama, kiukweli mimi siko sawa. Yaani siko sawa. Yaani
Hizi ni changamoto tu Belina. Gumbwa. Gumbwa. Naita tena Gumbwa. Hata sielewi anachokitafuta nini.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikija.
Machozi hunitoka, तेरे बिना ये दिल अब जीना पाए। bila wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika, पर अब ये दिल तन्हा।
Kobelo mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo moja linanitatiza na linaniumiza sana kichwa changu
Jambo gani mama?
kuhusu huyu ndugu yako Gumbwa. Yaani Gumbwa ananichanganya, ananichanganya, ananichanganya mpaka nachanganyikiwa, mpaka nachanganyikiwa tena. Yaani mpaka sijielewi, mpaka nimefikia hatua ya kukuita wewe. Unajua amenivuruga vya kutosha. Yaani ipo hivi kuhusu Gumbwa. Gumbwa ananisumbua. Juzi alikuwepo hapa nyumbani na Belina yupo hapa hapa. Sasa katika kumbembeleza, mimi nilikuwa nimemshika mjukuu wangu nambembeleza. Nikamwambia Gumbwa mchukue mtoto, nile nikamwite Belina tuna mazungumzo, tuje kuzungumza. Gumbwa akakataa kumshika mtoto.
Kwanza yule mtoto anaitwa nani?
Yule mjukuu wangu anaitwa Brandon. Hebu ongea kwanza.
Lando.
Brandon. Maana jua Luguru.
Analijua.
Sasa, alafu sasa kitu kingine, yule mjukuu wangu copyright na marehemu babu yake. Unavyomuona huyo mjukuu wangu ukimuona, hey, unaweza ukasema labda Gumbwa au babu yake. Sasa kitu ambacho alichonikwaza na anachonisumbua Gumbwa, wakati nampa yule mtoto amshike, nende nikamwite mama yake tuje kwenye mazungumzo, akakataa kumshika mtoto. Kakataa kata kata. Mpaka mimi nimenyanyuka kwa nguvu, nimeforce nikamwekea miguuni. Hivi kweli Gumbwa anachokifanya ni kitu kizuri? Ikiwa wewe kama ndugu yake unaona ni kizuri anachokifanya Gumbwa jamani? Eh? Hebu nisaidie Kobelo. Kwani huko mnapokaa mnapozungumza kuna mambo gani ambayo yanamsibu? Labda wewe unaweza ukajua kiundani.
Mama, yani kuna muda mimi mwenyewe unavyochanganyikiwa wewe ndivyo unavyochanganyikiwa mimi. Labda kuna siku nishakukaa. Mama, labda kuna siku labda umekaa vibaya, Gumbwa kakuchungulia, labda umempalazi. Kwa sababu kwa mtu mamangu mwenye akili hivi Gumbwa kweli wa kuona Salma wanalala chumba kimoja, yani kamfanya kama mke wake shemeji yake yule. Shuka moja, mto mmoja mamangu. Yule Salma sasa ndo kamtenda kama mke wake. Vibaya. Alafu kinachoniuma mimi, Gumbwa yule anajua kwa sababu alikuwepo mke wangu mimi. Yani nikamwambia Gumbwa, kama wewe si umemuoa dadake huyo, naomba Kobelo nisiwe mpweke. Naomba mimi ni awe shemeji yako. Gumbwa haya hapo haina shida.
Ha?
Sasa akiamu.
Kwa maana yeye na wewe ulikuwa unamtaka yule Salma.
Yaani mimi mama kwako malango malango kitambo.
Sasa baba, mimi hapa sijakuitia hayo. Umenielewa? Mimi nimekuita unipe msaada na unipe na ushauri. Sasa wewe tena unayatoa mengine, unaingiza tena ya shemeji yako. Kwa maana yeye na yule mwanamke pia unamtaka. Sasa mbona tena haya mauzauza tena?
Mama Gumbwa sana.
Mimi nimekuita unipe ushauri. Sasa baba wewe tena unalia. Sasa nafikiri itakuwaje? Sasa kuna hapo kuna ushauri kweli hapa? Kuna ushauri? Baba vipi tena?
Mama.
Hebu lala. Eh?
Gumbwa.
Nimeona nikuwahi mapema kwa sababu kuna jambo ambalo linanitatiza sana na linahusiana na Kobelo. Kobelo leo amenifuata na ameanza kunishtumu katika vitu ambavyo sijavifanya kabisa. Ananiambia kwamba mimi na mahusiano na mpenzi wake ambaye anaitwa Pipi. Sasa mimi sipendezwi na hicho kitu na sijapenda kabisa kwa sababu amefoka sana.
Kwani Bravo, wewe ni kweli una mahusiano na Pipi?
Hapana, sina mahusiano yoyote na Pipi, lakini Tulikuwa na ukaribu kidogo kutokana na matatizo ambayo yalijitokeza kwangu. Yeye ndo alikuwa msaada wa karibu kwangu. Alikuwa ananisaidia kupika, alikuwa anakuja pia nyumbani, lakini sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa. Na pia sikufahamu kama yeye ana mahusiano na Kobelo. Unajua nyinyi ni marafiki zangu, mmenipokea vizuri, na toka nifike katika huu mji sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote. Sasa amekuja ameniwakia sana sana, sijapendezwa na hicho kitu.
Bravo, mimi nikutoe hofu. Unajua Kobelo ni mtu mwenye hasira za karibu sana. Hata kama aliwaona yanazungumzika, kwa sababu Kobelo huwa anasamea haraka. Mimi nitazungumza naye hiyo issue yako pia, hata usijali kabisa. Lakini yote na yote, mimi naamini kabisa nyinyi ni wanaume na jambo lote la kiume huwa linaisha kiume. Kwa hiyo sisi tutalimaliza tu, hata lisikupe shida.
Nitafurahi sana ikiwa hivyo, kwa sababu sihitaji kupoteza marafiki kama nilivyopoteza mpenzi wangu. Nina maumivu makubwa sana yaliyopita, sitamani na maumivu mengine yajitokeze. Nyinyi ni watu wangu wa karibu na ambao mnanisapoti kwa kila kitu. Kwa hiyo naomba ukae naye chini na uzungumze naye vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye namuamini na wewe nakuamini pia.
Au usiwaze. Yaani Kobelo jitahidi tu kumzoea. Usipomzoea Kobelo utapata tabu sana. Lakini ni mtu wa design hiyo, muda mwingine anawaka, muda mwingine anatulia, muda mwingine anapoa. Yaani yule haeleweki, yaani kama kinyonga kwa kifupi. Kwa hiyo wewe unatakiwa umzoee tu, kwa sababu ndo maisha yake pia aliyochagua yeye. Unajua kuna wakati mwingine Kobelo huwa ana data isipokuwa na hela. Ukiwa yupo katika situation hizo hapo, ujue hana hela. Kwa hapo amedata kulikuwa na unajua Kobelo anapenda sana kuongwa. Yule mwana anamuonga sana. Na ndio maana amedata, amechanganyikiwa. Ila usijali, mimi nitaongea naye mambo yataisha.
Dada, ongea na mwanao Gumbwa. Hivi ni kwa nini mtoto anakuwa hatusikilizi sisi wazazi wake? Sisi tunamsihi na kumwelekeza sehemu sahihi ya kwenda. Kwa nini yeye anang'ang'ania kale kabinti kake, wakati hapa tulipo kuna mke wa kwake na inatakiwa arudiane naye na amezaa naye?
Kaka, yani mimi nimeongea kuhusu yule mtoto lakini hanisikii hata kidogo. Yaani kama kuongea nimeongea sana, lakini kila ukiongea naye linaingilia huku linatokea huku. Yaani mimi kama mzazi mpaka nimechoka. Yaani hata sielewi mtoto tumfanye nini.
Dada, mimi naona hii familia yote tumtenge, ili kitu chochote kitakachotokea kwake tusihusike na kitu cha aina yoyote juu yake yeye. Mimi naona dada, hiyo ndio itakuwa njia sahihi.
Yaani shoga yangu, na mazito sijui hata nianzie wapi.
Yapi tena?
Dada, leo Gumbwa si alikuja?
Wewe.
Ikawa fanya kama unaona shoga yangu.
Mazito gani tena? Ushaanza.
Dada, jana Gumbwa si alikuja?
Wewe.
Mie tena kucheka mpaka jino la mwisho, mapengo yangu yote yakaonekana.
Sinaambia.
Nikajua tena ndo najibeba mimi na mtoto wangu safari kwa mume.
Ikawaje tena?
Kilichotokea shoga yangu, natoka sebuleni namkuta mtoto peke yake tena analia. Hakuna cha Gumbwa wala vumbi la Gumbwa, ndugu wangu, hakuna mtoto.
Mtoto peke yake sebuleni.
Sijakuelewa. Yaani kamwacha mtoto sebuleni peke yake.
Yaani hapa ninapokuambia shoga yangu nahisi maji yashanifika kwenye koo. Sielewi hata cha kufanya. Maana nilikuwa nafikiria kama vipi bora tu nimwambie mama kama yule mjukuu sio wake. Nachanganyikiwa mwenzio.
Melina, uko sawa wewe? Kama uliamua kunywa sumu, kaa mbali na maziwa. Mbona unaanza kuwa mwoga mapema? Eh? Mimi na wewe tulikula kiapo shoga yangu. Hakuna kukata tamaa. Haya, unataka kunisaliti?
Sasa Lupao, mimi nitafanya nini? Nitamlazimisha kumchukua mtoto ambaye sio kwake? Na anaonekana kabisa kwamba Gumbwa hamtaki, yani hamtaki, kamaanisha kabisa hamtaki.
Belina, kama ulikubali kuishi kwenye uongo, inabidi usimamie huo huo uongo wako. Na kushangaa unataka kuwa muoga. Hapa uko sawa wewe? Yaani hapa hakuna kukata tamaa shoga yangu, ni kusonga mbele.
Shoga yangu, kwanza pole kwa yote. Sikujua unaumia kiasi hiko. Ndio maana leo nimeamua nije. Ile siku ulipokuja pale nyumbani umelia sana, nimejisikia vibaya. Naomba unisamehe rafiki yangu. Sikujua kwamba unampenda sana hivyo. Lakini wewe utakuwa na matatizo sio bure.
Priscilla, nampenda sana Ruta na nimetumia gharama nyingi sana kuwa naye. Nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Nimehangaika sana kwa ajili yake, lakini sijafanikiwa. Kama unaweza kunisaidia, naomba unisaidie rafiki yangu.
Sawa, nitajaribu kusaidia. Maana yule kaka kiukweli anajua sana. Na wewe ukishindwa, itabidi mimi nimchukue. Ila samahani shoga yangu, sio kwa ubaya. Nakwambia tu maana balaa lake nalijua. Usijali, na mtaalamu wangu itabidi nikupeleke. Maana wewe utakuwa umechezewa. Hamna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mtu. Ukiangalia kibiashara chako kama hiki, watu lazima wakuonee wivu.
Sawa, nitashukuru sana.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खास। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Nakusaidia nini?
Wewe cha kunisaidia una. Hapa nina shida na mama.
Unajua Kobelo nakuheshimu sana eh? Ningependa ule mlango uliojia ndio uondokee. Sitaki uniharibie nyumba yangu na kuomba tafadhali. Alafu mama ndani wala hayupo. Kwa hiyo naomba uende.
Jamani, mama hayupo hapa kwake, afu inakuwaje asiwepo? Lazima niongee ukweli wote kwa sababu haiwezekani kuna vitu vinaendelea afu Gumbwa mimi ndugu yangu. Yaani vitu viendelee, Gumbwa ateseke, mimi nipo. Alo nishasemaga ngafu baba kaburini. Muwe mamangu, muwe babangu, lakini usimguse Gumbwa pu. Ukimgusa tu mimi lazima nyonge nikae. Mama!
Hivi uko bado unanitafuta nini mimi wewe? Nakuuliza unatafuta nini?
Jamani. Shemeji. Mbona sasa kama unanipanda kichwani? Unajua mimi mama nina shida naye gani? Kwa mama mimi nisiongee ukweli kwa nini? Acha niongee ukweli. Mimi nia yangu nimwambie mama ukweli kwamba kule kwenye ujenzi wake mafundo ashamaliza, maji yameisha.
Sasa watu zege litachanganywa vipi ikiwa zege linadai maji sana? Ndio maana shida naye.
Kwa hiyo ndo kichakuleta. Ndio kwenda kumwambia hivyo mama?
Sio unapeleka ni kila saa unajua. Mimi ni yangu ndio hiyo. Nimtafute mama nimwambie watu wachotaji maji kama vipi hata mimi naweza. Shemeji yangu. Hicho ndio kichonileta. Ndio maana nauliza mama yupo?
Kweli shemeji? Mama ametoka.
Kumbe ametoka. Cheki ujue wewe tunafanana wewe. Umeona pengo lako upande huu? Nami ninalo.
Jamani, kweli.
Zuri. Nishakupata mchumba kaniambia, Kobelo, mimi kwako sijapenda chochote. Muda wote fanye eka pozi hivi. Basi nikawa nawaachia hivi tu. Alafu na dada yangu mwingine yuko Morogoro Matombo huko. Au umefanana naye? Vibaya mno. Analima mikarafuu. Hasa wewe dadangu. We, kimfano kaolewa hivi. Akiolewa anapenda sana kummiliki mume wake. Huwezi amini, kashai kumpata mwanaume kwao kuna mali. Kwa kamuita ni mdogo wake uje yake.
Isubiri kwanza. Nashukuru kwa taarifa shemeji yangu. Mama hayupo, naomba uende.
Unafanya na dadangu wewe.
Sawa, nenda.
Shem. Shemeji wenyewe.
Niambie shemu lake.
Mungu anasaidia ashavudodo.
Si haba.
Gumbwa. Hapana baba, apite Gumbwa tano tena. Yani mpaka Gumbwa ananenepesha mtu au ananenepeshewa. Au yote sawa.
Hebu rudia.
Yani Gumbwa yani kiukweli anajua. Anajua kukutunza shemeji. Ila sio mbaya.
Hivi shemeji, unajua kama nilikuwa nakuheshimu sana? Alafu roho inaniuma kuona nilikuwa namheshimu mtu ambaye hana akili sawa sawa kichwani.
Gumbwa huyo. Gumbwa hana akili sawa sawa kabisa.
Sio Gumbwa, ni wewe.
Sasa mimi shemeji, alafu shemeji kitu sichokijua sawa, mimi akili zangu sio sawa sawa, nikwilika. Lakini mimi nina ushahidi ambao umekaa kabisa lula. Huu ushahidi wanasema mambo kwa ushahidi, watoto wa mjini sio wanasema mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Shahidi mwenyewe ndiyo mimi. Ngoja nikuonyeshe mambo kwa ushahidi. Mimi nina ushahidi kwamba Gumbwa yule mtoto shemeji yangu sio wake. Kwani umemfanyia hivyo?
Kwa hiyo kama mtoto sio Gumbwa unataka wewe wa nani?
Mimi nitaka nishangae. Mtoto wa Gumbwa awe vile, mtoto na kichogo kaa filimbi, mtoto muda mwingi anakicheka na meno. Nilimwogopa siku ile angening'ata.
Haya sasa, yule mtoto sio wa Gumbwa. Unataka nini? Au nikusaidie nini?
Mama, mama.
Katangaze.
Vipi? Wewe chizi wako yupo humo ndani? Salma. Unaniputa uongo. Chizi wako yupo. Tuachane nalo, liwepo lisiwepo, lakini ukweli mimi hapa nina ushahidi wote wa kutoka nyumbani kwa kina Gumbwa, mamake Gumbwa, mama mzaa chema wa Gumbwa. Si unanisikiliza? Nimetoka kwa mamake Gumbwa. Mamake Gumbwa hataki na kaacha laana moja, ile lazi aliyoiachia. Mimi ndiko kumbe lazi jamani, inapotoa anapoitoa mama, haki ya Mungu, kama upo jirani hata shahidi unaweza ukachizika. Lazi kaitoa kwa Gumbwa, lakini mimi nilikuwa jirani naye. Huwezi amini, nilichanganyikiwa bado kidogo nianze kuvua nguo, lakini kumbe lazi haikuwa yangu, ilikuwa ya Gumbwa. Yote kwa nini? Umesababisha Salma. Mamake Gumbwa hakupendi. Yaani kasema kabisa akikuona nataka kukutia macho ama zako ama zake, kwa sababu ulichokifanya wewe ni kitendo cha uchafuzi. Sasa we Salma, dadako mme wake, wewe unaona laana gani? Wewe kukunogela chinu chachi.
Wewe si unanielewa hapa? Wewe anakunogea nini shemeji yako? Kwani usitulie na Kobelo? Kobelo mwanaume ambaye yuko serious. Sasa kitu kimoja, mamake Gumbwa akasema hapa utoke kwa sababu dadako ndo anatakiwa aishie hapa. Ukija kuangalia dadako ana mtoto na Gumbwa. Kule utakiwi. Ukiangalia kijijini upotokea huko ndo kabisa ng'omba migwa. Ulawe. Mali salama wapi? Mali salama kwa Kobelo. Hapa kwa jitu kubwa. Jitu ambalo linadekeza mapenzi, toto la Kirugu lenye mahaba ya Tanga.
Bado sijaelewa pointi yako ni ipi.
Pointi yangu, Salma, kutokana hapa utakiwi. Naomba uwe na mimi. Sio kuomba tu. Pakwenda huna, nikubalie mimi kwa sababu Gumbwa anaelekea kuwa na familia yake. Wewe utaenda wapi? Kama sio kwa Kobelo.
Kobelo, na kuheshimu. Naomba tuheshimiane. Gumbwa ni mume wangu mimi, na unapoelekea utakuja kuvuka mipaka yako.
Mama watoto, mbona umekuja bila mwanangu?
Lakini mjomba, hayo mambo utaacha lini?
Asa niachana navyo vipi hujamisi?
Mjomba, naomba unielewe. Sijamisi chochote na wala sijawahi kukumisi. Naomba unielewe. Mimi ninachotaka Gumbwa wangu arudi kwenye maisha yangu. Sitaki kitu kingine. Mjomba, naomba unielewe. Huyo mtoto isiwe sababu kabisa. Yaani mjomba sitaki. Narudia tena sitaki. Sitaki mjomba mimi.
Aya, mimi nimemisi sasa.
Yaani mjomba, nimeheshimu wito wako kwa sababu moja tu. Mimi nimejua mjomba unaniita hapa ili unirekebishie kwa mume wangu, nirudi kwa mume wangu, wewe tena unakuja unaniambia huo upuuzi. Mjomba, mimi nimechoka na sitaki tena hayo mambo. Yaani sitaki kabisa. Yaani najuta, Mungu mwenyewe ndo anajua nafsi yangu ninavyojisikia. Sitaki mjomba mimi.
Upumbavu. Yaani swala la mwanangu, mapenzi yangu mimi na wewe Belina, leo unasema upumbavu? Au unataka na mimi niseme? Twende ndani mama.
Ndani?
Nyanyuka twende ndani.
Lakini
Nimemisi bwana.
Nipe maelekezo.
Mtu mwenyewe si mrefu sana, mwembamba mwembamba, ananyosha engo, anatiaga tiaga vispa black fulani, umeona? Alafu ana nguo kama nne. Usipomkuta na hizo nguo, unaweza kumkuta na koti fulani jekundu, umeona? Ama yani mgeni katika mtaa, si mwenyeji hivyo, lakini mgeni. Ukiona tu sura ngeni, ndugu yangu,
Wewe usiwe na wasiwasi kwa sababu umeshanikabidhi mimi hiyo kazi. Naomba relax. Nitakufanyia kazi yako vizuri kabisa. Tena utafurahi.
naomba ufanye kazi. Umeniona mimi sina mbamba kabisa. Mimi kwenye upande wangu unapohitaji jambo langu, huwaga natanguliza hela kwanza. Yaani sitaki gimbambamba. Hiyo hela ninayokupa, naomba unifanyie kazi yangu vile ambavyo inatakiwa.
Wewe relax. Wewe relax. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Nitaifanya kazi yako vizuri. Si una uhakika kabisa kwamba pale nyumbani anaishi mwenyewe?
Yuko mwenye hana hata mtu.
Yes. Sasa nikifika pale Awe ndugu yangu, awe babu yangu, awe sijui nani yangu, mimi nikifika hapo namaliza. Umeshanipa kazi, najua unachokitaka.